So guys, kuna kitu ambacho nataka kukiongelelea hapa ambacho sijakiongelelea siku zote, ambapo kuna huyu dada yetu ambaye ametoka Saudi Arabia ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba, mwenye anajiita house manager ama kadama, vile utakavyopenda kumuita, ambaye anajiita Senje Mdaku wa Gulf. I've not talked about this person, sijaiongelelea kuhusu huyu mtu, lakini pale palipofikia imenibidi niongelelee kwa sababu nimeona mambo yanazidi kuharibika na nisipoongea huenda wengine wakachukua tabia hii hii na wakaiogopa ama wakaielekeza na kuimeesha, wakaja wakatutaja mpaka sisi ambao hatuna lawama yoyote. So kuna huyu Senje Mdaku ambaye tabia yake mi nilimpenda at once, nilikuwa nikimpenda content zake ama nilikuwa nikipenda content zake kwa sababu nilikuwa naona anasaidia wale wenzake ambao wako Saudia, ambao wanapitia mateso, ambao wanatoroka, ambao wanapitia njia ambao sio sahihi, ambao wanafariki Saudi Arabia. Ni mtu ambaye alikuwa yuko vocal, anaongea sana, anawapasha, anawaeleza jinsi gani ya kufanya, anawakataza maovu, lakini ikaja sijui ni kukosa content ama ni kukosa mwito ama ni kukosa kupokelewa na mashabiki zake, ambao ilikuja sasa mpaka akaingilia story ya umbea mwenyewe anavyosema, na umbea akawa anapiga, lakini japo akawa anasikilizwa na baadhi, lakini ikabidi sasa aanze kuingilia umbea ya watu ambao ni mashuhuri na kuwaekelea vitu ambavyo sio vya ukweli. So hapo nyuma alikuwa akifanya vitu kama hivyo, lakini watu they didn't give a fuck and hawakutaka kabisa kujua kile kitu ambacho tunakiongelelea. Lakini juzi akaja akamwingilia yule Oga Obinna mwenye kipindi chake pale nchini Kenya na kuanza kumwambia kwamba Oga Obinna ako na kaswende.
We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Siamsikii aje Oga Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skolani kama ndiye alipatia Diaperman kaswende, alafu na huyu Obinna alitoa wapi hiyo kaswende? Kama sio anamkulia ama anamkulia juu nasikia ya kwamba Oga Obinna hiyo mboro yake imefura. Nasikia hata saa yako na shida. Who does that? Who does that? We, sina lawyer. Sina lawyer. Ni venye sitakangi kufuatilia. Sina lawyer. Who does that? Kaswende. Oga Obinna. Yo. Hii ni hatari mushkila.
So kama anavyojiita Senje wa Gulf ama mdaku huyu wa Gulf, baada ya kwamba ameongea hayo, habari zilimfikia Oga Obinna na Oga Obinna ilimkasirisha kwa sababu aliona kwamba jina lake linachafuliwa, ikizingatiwa kwamba yeye ni mtu ambaye anaheshimika nchini Kenya na ni mtu ambaye ametengeneza jina lake kwa njia ngumu sana, na vile vile akaona kwamba huyu mama anamzidishia harufu chafu kwenye watu wake, wanaanza kuamini yale maneno machafu ambayo anaongelelea, kwa sababu sio hilo tu peke yake. Hapo zamani pia alikuja akaongelea tena vile vile pia kuhusu Oga Obinna, vile ambavyo anashiriki tendo la ndoa na nani.
We wadaku. Ndio nimefika salama alhamdulillah. Hata hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Nyinyi mnaona Oga Obinna vile ako na stress. Si ati ako na stress ati kwa sababu demu wa Facebook ako na mimba amempea disappointment. Hapana. Stress yuko huko. Nyinyi wenye mnachukua ati Oga Obinna ako na stress kwa sababu demu wa Facebook ako na mimba, mnakosea. Okay, iko hivi. Oga Obinna alipea msichana mimba nje. Alimpea nje mimba. Si mnakumbuka Oga Obinna akitafuta mtoto kijana? Do you remember? Sasa siamsikii aje? Wakati wameenda scanning kujua mapema, ikapatikana ni mtoto msichana na Oga Obinna ametaka mtoto kijana. We, stress inapanda ikashuka, pressure kizunguzungu. Hehe. Who does that? Who does that? Unajua Oga Obinna mwenyewe amesahau ya kwamba yeye ndiye anapeana hiyo mimba. So yeye mayai yake mingi ni ya wasichana. Yule wa kubeba mimba hana makosa. Lakini huyu mwenye ameweka mimba ndio mayai yake ni ya wasichana. Oga Obinna sakai tu kama huyu nani anajitanga nani huyu? Huyu Eli omundu kumundu, huyu Eli mwenye anakulanga na nanio na Jalas. Vitu chakula nono nono. Eli yeye ako tu na wasichana.
Na aliadapt kwa sababu anajua mayai yake ni ya kisichana. Who does that?
Jamani, mimi nitasema mitandao inatumika vibaya sana.
Mimi sina lawyer.
Okay, so alipoongea yoyote ilimbidi sasa Oga Obinna apandwe na hasira vibaya sana.
Hiyo ndio muhtasari na wale mnaongelelea Oga Obinna, kuna lecture.
Ndio pale ambapo alikuja na kutangaza hadharani kwenye umati wake na kwenye media yake na kusema kwamba anamtafuta huyu mama ambaye anajiita Senje, ajui yuko wapi, lakini anataka mtu yoyote ambaye ako na contact zake na kwenye ako na anafanya nini aweze kujitoa ili kumpa hizo details, na yeye alikuwa tayari kulipa pesa yoyote ili mradi aweze kumpata huyu mama.
Tashangaa sino. Who does that? Naongelelea kuhusu Oga Obinna, ati mimi nacheka na kifo Oga Obinna. Who told you? Who told you? Umeenda. Hey, wacha nikarue mafi.
Good morning, good morning. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building. So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema ana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini, na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali. Yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori, na nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games, but now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.
So baada ya Oga Obinna kupublish video kama hiyo, watu wengi sana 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 walitaka kumtukana Senje kwa sababu Oga Obinna ni mtu mwenye mashabiki wengi zaidi ya Senje mara hata 100,000 labda, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ako na millions followers kwa TikTok, ni mtu ambaye ako na 100,000 kwa YouTube channel yake pale, na ni mtu ambaye anapata 100,000 viewers endapo atakuwa yuko live kwa YouTube pale, na ni mtu ambaye amekaribisha watu mashuhuri wengi sana kwenye video zake pale kwenye Oga Obinna live yake pale. So ni mtu ambaye anafahamika karibu Kenya nzima, au ni mtu ambaye anafahamika nitasema nusu ya ulimwengu, kwa sababu ni mtu ambaye ako na mashabiki duniani kote. So baada ya kusema hivi, Senje aliona cha moto na mwisho wa siku akaona isiwe kesi, arudi tena kwenye mtandao na kuomba msamaha.
We Obinna, I am so sorry. I am so sorry. Yo. Obinna, nimekuomba tu msamaha. Just forgive me and forget. Nisamee. You expose my number, message napata ni mingi, matusi napokea ni mingi, M-Pesa kila mtu anataka confirm jina yangu. Who does that? I am sorry. I know what I did for you, it's wrong. Mambo ilienda segemnege, sio venye kulikuwa. What I can tell you, Obinna, I am so sorry, I am sorry, and I am sorry. Oga Obinna, I'm sorry. I'm sorry kababa. Yeah. Nimekuambia tu sorry. Another thing is, sikujua nikiongea hivyo utakasirika na ujamu hivyo. So I'm sorry.
So ladies and gentlemen, we are back. Turudi tena hapa sote kwa pamoja na tuseme ya kwamba matumizi ya simu mitandaoni ama matumizi ya mitandao siku hizi yameharibika, na ndio maana hata kuna sheria ambayo huenda ikapitishwa nchini Kenya ambapo mtu yoyote yule ambaye atapatikana akitukana mtu yoyote yule, kiongozi ama mtu wa kawaida, basi chako kitakuwa kiko motoni.
Sawa sawa.
Na vile vile pia ikasemekana pia nchini Kenya, endapo utatukana mtu yoyote ama utafanya jambo lolote kwenye mtandao, likishapelekwa kotini, Litachukuliwa kambe kama umelizungumza ukiwa uko live na sio simu tena, kama zamani watu walivyokuchukulia wakidanganya wakisema sio mimi nilikuwa nikihudumu ama nikioperate hiyo simu. Simu yako ama wewe mwenyewe sura zako zikionekana ya kwamba umetusi mtu fulani, basi kitakuwa cha motoni chako, kwa sababu utakamatwa na ukajibu mashtaki. Sijui kama utasema ni AI ama sijui utatetea vipi, lakini mambo yataharibika kwako. Tujichungeni sote.